TV. Furaha Kiganjani.
Hizi ni shamra shamra za kumsindikiza mgombea wa jimbo la Mpendae, ndugu Shabani Ali Osman, wakati akienda kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya uwakilishi katika jimbo la Mpendae katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC wilaya ya Mjini. Amewaomba wananchi wa jimbo hilo kuendelea kumuunga mkono katika kuendelea kuliongoza jimbo la Mpendae kwa uaminifu zaidi.
Lakini pili, nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuona mimi ni mmoja ninayefaa kati ya wagombea wengi zaidi ambao tumegombea kuteuliwa kugombea kwa jimbo la Mpendae kwa ngazi ya uwakilishi. Sina kikubwa zaidi ya kuwashukuru wananchi wa jimbo la Mpendae, moja kwa mashirikiano ambao wamenipa katika chaguzi za kura ya maoni, lakini na mapendekezo mbalimbali. Wameonyesha imani kubwa kwangu, kwa mimi nawashukuru. Kikubwa ambacho naweza nikawaahidi, nimekuwa mwakilishi kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Imani yangu ni kwamba wameridhika na utendaji wangu, ndio imepelekea pia wao kuwa na imani na mimi kwa kipindi cha pili. Kwa hiyo nawaahidi tu kwamba nitaendelea kuyafanya yale ambayo nimekuwa nikiyafanya kawaida, lakini Mungu anipe uwezo na nguvu za kuzidisha mara mbili au tatu zaidi ya yale nilikuwa nafanya mwanzoni. Ninachohakikishia viongozi wenzangu ambao wameingia kwa kipindi hiki, ushirikiano wangu mimi utakuwa kwao kwa 100%. Mheshimiwa mbunge mteule, lakini na madiwani ambao wameingia kwa nafasi hii kwa upya wao. Kiukweli niseme katika majimbo ambayo yamefanya vizuri kwenye maendeleo, moja ni jimbo la Mpendae, na tumejitahidi sana kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Wakati naingia katika michakato ya kura za maoni, nilikuwa na waahidi wananchi wangu kipaumbele kikubwa kwa mara hii, kwa awamu yangu mimi nitaangalia sana eneo la vijana na kila mama. Sitayaacha mengine, lakini haya ndio yatakuwa eneo langu la kipaumbele zaidi, kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa nyingi za ajira, lakini kina mama pia tunawawezesha ili maisha yaendelee vizuri. Hicho ndio kikubwa ambacho tutaenda kufanya.
Rudia tena kwa kipindi cha pili. La kwanza nawashukuru wanampendae kwa kujitoa na kwa maamuzi yao kwa kuniona naweza kuendelea miaka 5. Nawashukuru na nawapongeza na naahidi kwamba niko bega kwa bega na wao. Wananijua kama mimi ni mama maendeleo, na maendeleo yote yanayotoka juu, yanayotoka kati, Mpendae yanakuwa ya kwanza, na watazidi kupata maendeleo katika jimbo la Mpendae.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salu.